Korea Kaskazini ilivyokaribia kuiba dola bilioni 1 kupitia udukuzi. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Mnamo mwaka wa 2016, wadukuzi wa Korea Kaskazini walipanga wizi wa dola bilioni 1 kwenye benki ya kitaifa ya Bangladesh na wakafaulu kwa nchi moja. Ilikuwa tu kwa bahati kwamba walifaulu kutoroka na dola milioni 81 kati ya dola bilioni 1 walizolenga kuiba. Wanaripoti Geoff White na Jean Lee. Lakini ni vipi moja ya nchi zilizojitenga zaidi ulimwenguni zilifundisha timu ya wahalifu sugu wa kimtandao? Yote yalianza wakati mashine ya kupiga chapa, yaani printer, ilipogoma kufanya kazi. Ni sehemu tu ya maisha ya kisasa, na kwa hivyo ilipotokea kwa wafanyakazi wa benki ya Bangladesh, walidhania ni kitu cha kawaida kama inavyokuwa siku nyingine mashine kugoma. Halikuonekana kama jambo kubwa. Lakini hii haikuwa tu printer yoyote na haikuwa benki yoyote tu. Benki ya Bangladesh ni benki kuu ya nchi hiyo inayohusika na kusimamia akiba ya thamani ya sarafu ya nchi ambayo mamilioni wanaishi katika umasikini. Na printer hiyo ilikuwa na jukumu muhimu. Ilikuwa ndani ya chumba salama sana kwenye ghorofa ya 10 ya ofisi kuu ya benki huko Dhaka, mji mkuu. Kazi yake ilikuwa ni kuchapisha rekodi za uhamisho mamilioni ya dola zinazoingia na kutoka kwa benki. Wafanyakazi waligundua haifanyi kazi majira ya saa 2:45 Ijumaa, Februari 5 mwaka 2016, saa 2 ya asubuhi. Wanasema hivi:
Tulizani ni shida kawaida kama siku nyingine yote.
Msimamizi wa zamu Zubair bin Huda, ambaye aliwaambia polisi, alisema,
Hitilafu kama hizo zilikuwa zimewahi kutokea hapo awali, kwa hiyo tulizani ndo hizo hizo.
kwa kweli hii ilikuwa dalili ya kwanza kwamba benki ya Bangladesh ilikuwa na shida nyingi. Wadukuzi walikuwa wameingia kwenye mitandao yake ya kompyuta, na wakati huo huo walikuwa wakifanya shambulio kali la kimtandao lililowahi kujaribiwa. Lengo lao ni kuiba dola bilioni 1. Katika kuondoa pesa, genge lililokuwa likihusika na wizi huo lingetumia akaunti bandia za benki, mashirika misaada, kasino na mtandao mpana wa mashirika. Lakini wadukuzi hawa walikuwa kina nani na walikuwa wapi? Kulingana na wachunguzi, alama za kidijitali zinaonyesha mwelekeo mmoja tu kwa serikali ya Korea Kaskazini, kwamba Korea Kaskazini itakuwa mtuhumiwa mkuu katika kesi ya uhalifu wa kimtandao. Linaweza kuwa jambo la kushangaza kwa wengine. Ni mojawapo ya nchi ambayo Umoja wa Mataifa unadai ni masikini zaidi ulimwenguni na kwa kiasi kikubwa imetenganishwa kutoka kwa jamii ya ulimwengu kiteknolojia, kiuchumi na karibu kila njia nyingine. Lakini hatujawahi kusikia kwamba Korea Kaskazini kuna watu wamekufa kwa njaa au la. Na bado kulingana na FBI, ujambazi mkali wa benki ya Bangladesh ulikuwa kilele cha miaka ya maandalizi ya kimfumo na timu ya kisiri ya wadukuzi na wahusika kote Asia ikifanya kazi kwa msaada wa serikali ya Korea Kaskazini. Wakati wafanyakazi wa benki walipowasha tena printer, walipata habari zenye wasiwasi sana. Jumbe zilitoka kwa haraka kutoka benki ya hifadhi ya shirikisho hilo huko New York, yaani Fed, ambapo Bangladesh ina akaunti ya dola za Kimarekani. Fed ilikuwa imepokea maagizo inaonekana kutoka benki ya Bangladesh kutoa pesa zote katika akaunti yake, karibu dola bilioni 1. Lo, Bangladesh walijaribu kuwasiliana na FED, yani Fed, ili kupata ufafanuzi, lakini kwa sababu ya umakini wa wadukuzi, nyakati ziligongana kati ya Bangladesh na Marekani na mawasiliano hayakuwezekana kwa wakati.
Utapeli ulianza majira ya saa 2 kamili usiku wakati wa Bangladeshi siku ya Alhamisi ya tarehe 4 Februari. Lakini huko New York ilikuwa Alhamisi asubuhi. Ikawa Fed muda mwingi bila kujua kutekeleza matakwa ya wadukuzi wakati Bangladesh watu walikuwa wamelala. Siku iliyofuata Ijumaa ilikuwa mwanzo wa weekend ya Bangladesh inayoanza Ijumaa hadi Jumamosi. Kwa hiyo makao makuu ya benki huko Dhaka yalikuwa yanaanza siku mbili za kupumzika. Na wakati Bangladesh walipoanza kufahamu kuhusu wizi Jumamosi, ilikuwa tayari ni weekend huko New York. Kwa hivyo unaona ustadi wa shambulio hilo. Mtaalamu wa usalama wa mtandao wa Marekani Rakesh Asthana anasema
Tarehe ya Alhamisi usiku ina madhumuni yaliyofafanuliwa sana.
Ijumaa New York inafanya kazi na benki ya Bangladesh imefungwa. Wakati benki ya Bangladesh inapoanza kazi, benki ya hifadhi ya shirikisho imefungwa. Kwa hiyo ilichelewesha ugunduzi wote kwa karibu siku tatu. Na wadukuzi walikuwa na ujanja mwingine ili kujipa hata muda zaidi. Mara tu walipokuwa wamehamisha pesa kutoka kwa Fed, walihitaji kuzipeleka mahali pengine. Kwa hivyo waliunganisha kwa akaunti ambazo wangeweka huko Manila, mji mkuu wa Filipino, na mnamo 2016 Jumatatu tarehe 8 Februari ilikuwa siku ya kwanza ya mwaka mpya wa mwezi, likizo ya kitaifa kote Asia. Kwa kutumia tofauti za wakati kati ya Bangladesh, New York na Ufilipino, wadukuzi walikuwa wameunda pengo la siku 5 kupata pesa na kuzificha. Walikuwa na wakati mwingi wa kupanga haya yote, kwa sababu inagundulika kuwa kikundi cha Lazaro kilikuwa kikiotea ndani ya mifumo ya kompyuta ya benki ya Bangladesh kwa mwaka mmoja. Je, operesheni nzima ya udukuzi ilianzaje? Mnamo Januari 2015, barua pepe isiyoonekana kuwa na hila ilikuwa imetumwa kwa wafanyakazi kadhaa wa benki ya Bangladesh. Ilitoka kwa mtafuta kazi anayejiita Russell Ahlam. Ombi lake la heshima lilijumuisha mwaliko wa kupakua wasifu kazi wake na barua ya kuomba kazi kutoka kwa tovuti moja. Kwa kweli, Russell hakuwa mtu halali. Lilikuwa tu jina la kufunika lililokuwa likitumiwa na kikundi cha Lazaro, kulingana na wachunguzi wa FBI. Angalau mtu mmoja ndani ya benki aliingia mtegoni na kwenda katika tovuti ile na akapakua nyaraka na akaambukizwa na virusi vilivyofichwa ndani. Mara tu ndani ya mifumo ya benki, kikundi cha Lazaro kilianza kuruka kwa siri kutoka kwa kompyuta moja hadi nyingine, wakifanya kazi kuelekea hifadhi za kidijitali za fedha na mabilioni ya dola zilizomo. Kwa nini wadukuzi waliiba tu pesa mwaka mzima baada ya barua pepe ya hadaa kufika benki? Kwa nini wahatarishe kugundulika wakiwa wamejificha ndani ya mifumo ya benki wakati wote huo? Ni kwa sababu inaonekana walihitaji wakati wa kupanga njia zao za kutorosha pesa zile. Barabara ya Jupiter ina shughuli nyingi huko Manila, karibu na hoteli moja maarufu na kituo cha matibabu ya meno, na ina tawi la benki ya RCBC, moja benki kubwa zaidi. Mnamo Mei 2015, miezi michache baada ya wadukuzi kupata mifumo ya benki ya Bangladesh, akaunti 4 zilifunguliwa hapa na washirika wa wadukuzi. Kwa mtazamo wa nyuma, kulikuwa na ishara za kutiliwa shaka leseni za dereva zilizotumiwa kuanzisha akaunti hizo zilikuwa bandia, na waombaji wote walidai kuwa na jina sawa na malipo sawa licha kufanya kazi katika kampuni tofauti. Lakini hakuna mtu aliyeonekana kugundua. Kwa miezi kadhaa akaunti zilikaa kimya na amana yao ya kwanza ya dola 500 bila kuguswa, wakati wadukuzi walipofanya kazi kushughulikia mpango wao huo wa wizi wa fedha. Mnamo Februari 2016, baada ya kufanikiwa kuingia katika benki ya Bangladesh, na kuunda mifereji ya pesa, kikundi cha Lazaro kilikuwa tayari. Lakini bado walikuwa na kikwazo cha mwisho kumaliza printer kwenye ghorofa ya 10. Benki ya Bangladesh iliunda mfumo wa kuhifadhi nakala ili kurekodi uhamishaji wote uliofanywa kutoka kwa akaunti zake. Rekodi hii ya shughuli ilihatarisha kufichua kazi ya wadukuzi mara moja, na kwa hivyo waliingia kwenye programu inayodhibiti na kuiondoa isifanye kazi. Baada ya kufunika nyayo zao mwendo wa saa 2:36 Alhamis ya Februari 4 mwaka 2016, wadukuzi walianza kuhamisha jumla ya hamisho 35 za dola milioni 951, karibu pesa zote kwenye akaunti ya New York Fed ya benki ya Bangladesh. Wezi walikuwa njiani kujipa malipo ya kiasi kikubwa cha fedha, lakini kama ilivyo kwenye sinema za Hollywood, kwa usuwizi mkubwa kama huu, jambo dogo tu lingeweza kufanya wanaswe. Wakati benki ya Bangladesh ilipogundua pesa zilizopotea katika wikendi hiyo, walijitahidi kujua ni nini kilitokea. Gavana wa benki hiyo alimjua Rakesh Asthana na kampuni yake ya World Informatics na akampigia simu ili kupata msaada. Kwa wakati huu, Asthana anasema gavana huyo bado alizani angeweza kuzirejesha pesa zilizoibiwa, na kama matokeo aliweka siri ya utapeli huo sio tu kutoka kwa umma, lakini hata kutoka kwa serikali yake mwenyewe. Wakati huo huo, Asthana alikuwa akigundua jinsi ulaghai huo ulivyokithiri. Aligundua wezi walikuwa wamepata sehemu muhimu ya mifumo ya benki ya Bangladesh iitwayo SWIFT. Ni mfumo unaotumiwa na maelfu ya benki kote ulimwenguni kuratibu uhamishaji wa pesa nyingi kati yao. Wadukuzi hawakutumia hatari katika SWIFT, hawakuhitaji. Kwa kadiri programu ya SWIFT ilivyoundwa, wadukuzi walionekana kama wafanyakazi wa kweli wa benki. Baadaye maafisa wa benki ya Bangladesh waligundua kwamba hawangeweza kuzirejesha fedha zilizoibwa. Fedha zingine zilikuwa tayari zimewasili Ufilipino, ambapo viongozi waliwaambia watahitaji agizo la korti ili kuanza mchakato wa kuzirejesha. Amri za korti ni hati za umma. Na kwa hivyo wakati benki ya Bangladesh mwishowe iliwasilisha kesi yake mwishoni mwa Februari, taarifa hizo zilienea kwa umma na kulipuka kote ulimwenguni. Matokeo kwa gavana wa benki hiyo yalikuwa ya papo kwa hapo. Aliulizwa ajiuzulu, anasema Asthana. Hata hivyo hakuwahi kuonekana tena. Kiasi kilichopotea. Benki ya Bangladesh wakati huo huo ilikuwa ikiendelea kuzifuata pesa zake. Maafisa wake walikuwa wametembelea Manila na kubaini mkondo wa pesa, lakini ilipofika kwenye kasino waligonga mwamba. Wakati huo majumba ya michezo ya kamari ya Ufilipino hayakuwa chini ya kanuni za utapeli wa pesa. Kufikia wakati kasino zilihusika, pesa hizo zilikuwa zimewekwa na wacheza kamari halali ambao walikuwa na haki ya kuzuia fedha hizo zisitoke. Kasino ya Solaire inasema haikujua ilikuwa ikishughulika na pesa zilizoibiwa na inashirikiana na mamlaka. Maafisa wa benki hiyo walifanikiwa kupata dola milioni 16 ya pesa zilizoibwa kutoka kwa mmoja wa wanaume ambao waliandaa matapeli wa kamari katika kasino ya Midasi kwa jina la Kim Wong. Alishtakiwa, lakini mashtaka baadaye yalifutwa. Fedha zilizosalia hata hivyo ni dola milioni 34 zilikuwa zikiondoka. Kituo chake kifuatacho, kulingana na wachunguzi, kingezipeleka hatua moja karibu na Korea Kaskazini. Fedha hizo zilihamishwa hadi eneo la Macau. Wakati pesa zilizoibiwa kutoka benki ya Bangladesh zilikimbizwa kupitia Ufilipino, uhusiano kadhaa na pesa hizo kwenda Macau ulianza kujitokeza, na wanaume kadhaa ambao walipanga makundi ya wacheza kamari huko Solaire walifuatwa hadi Macau.
Kampuni mbili ambazo zilikuwa zimepanga vyumba vya kamari vya kibinafsi pia zilikuwa huko Macau. Wachunguzi wanaamini pesa nyingi zilizoibiwa ziliishia katika eneo hilo dogo la Wachina kabla ya kurudishwa Korea Kaskazini. Bangladesh bado inajaribu kupata pesa zake zingine zilizoibiwa, karibu dola milioni 65. Benki yake kitaifa inachukua hatua za kisheria dhidi ya watu na taasisi kadhaa pamoja na benki ya RCBC ambayo inakanusha kukiuka sheria yoyote. Kama wizi wa benki ya Bangladesh, serikali ya Pyongyang ingefurahishwa vipi na matokeo ya mwisho? Baada ya yote, njama hiyo ilianza kama mpango wa kuiba dola bilioni 1 na mwishowe usafirishaji walifaulu kuiba tu makumi ya mamilioni. Mamia ya mamilioni ya dola yalikuwa yamepotea wakati wezi walikuwa wameingia katika mfumo wa benki za ulimwengu, na mamia milioni zaidi walipokuwa wakilipa mawakala wa kufanikisha wizi huo. Kwa siku zijazo, kulingana na mamlaka ya Marekani, Korea Kaskazini inatafuta njia ya kuzuia udhaifu kama huo wa kupanga kuiba kiasi kikubwa cha fedha na kufaulu kutoka na kiasi kidogo sana. Mwisho. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.